Imetupasa kuwasamehe wenzetu. Hilo ni agizo na ni kanuni, waraka wa Bwana Yesu. Tena imetupasa kuomba msamaha, hasa kwa wale tulowajeruhi mioyo yao na nafsi zao. Tuinue mioyo yetu, tufanye toba ya kweli. Tuinue mioyo yetu, tufanye toba ya kweli. Yesu mwalimu mwema ametufundisha kuwasamehe waliotukosea. Hata kama ndugu yako akikukosea 70 mara 7, msamehe, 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 msamehe. Imetupasa kuwasamehe wenzetu. Hilo ni agizo na ni kanuni, waraka wa Bwana Yesu. Tena imetupasa kuomba msamaha, hasa kwa wale tulowajeruhi mioyo yao na nafsi zao. Tuinue mioyo yetu, tufanye toba ya kweli. Tuinue mioyo yetu, tufanye toba ya kweli. Tena tumefundishwa kuvumiliana, tubebeane na mizigo yetu. Kwa kufanya hivyo tutaitimiza ile sheria ya Kristo. Ni waraka wa upendo, ni waraka wa upendo. Imetupasa kuwasamehe wenzetu. Hilo ni agizo na ni kanuni, waraka wa Bwana Yesu. Tena imetupasa kuomba msamaha, Tumefundishwa tusiwe na hasira, tena tumekatazwa tusilipize kisasi.
Kisasi ni mwiko, ni mwiko kabisa. Kisasi ni mwiko kwa Wakristo. Kisasi ni mwiko,